Bana Genius hapa leo nataka nikufundishe dawa ya nguvu za kiume. Dawa ambayo itakusaidia wewe mwenye matatizo ya nguvu za kiume kawaida, au wewe ambaye ulilogwa au uliwekewa kitu ili mradi mambo yako chini kwako kusiende sawa. Mimi leo nakufundisha, na hii dawa nina uhakika nayo 100% na ushahidi ninao. Na kama nitasema uongo, naomba mtu yoyote nikanifungulie mashtaka, alafu tuweke ubaoni, tuweke ushahidi ambao nimewasaidia mpaka watu wazima ambao wamehangaika kunywa dawa na dawa, lakini dawa iliwasaidia. Hii dawa hata kama umerogwa, sijui usifanye kazi, umetegwa na mke wako, umetegwa na mme wako, ukienda sehemu nyingine mzee yule analala, ukienda kwake anainuka. Hii dawa ni kiboko sana. Hii dawa inatengua mpaka maagano ya kichawi ambao unafanyiwa katika sehemu za siri. Nisikilize kwa makini. Mimi majina yangu siku zote nasemaga vitu vyangu majina yangu ni magumu, lakini kwa sababu viko katika mazingira yenu ni rahisi kujua jina na ukafanya mwenyewe na ukapona na matokeo yanakuja. Sawa? Na mrejesho unakuja. Nikisema nimesema, mimi ndio ambaye huwa najiamini na ninajiamini ninachokifanya, na ukifanya lazima ufanikiwe, kwa sababu ninajua dawa, ninajua tiba, ninajua maagano, ninajua uchawi, ninajua mazindiko. Hakuna nisichojua, ndicho nilichobarikiwa. Na historia fupi, labda haya ni mambo ya wazazi ambao wote wana vitu hivyo. Kwa hiyo mimi kuwa navyo vikubwa ni kawaida. Sasa nataka nikufundishe. Nadhani hii mnaijua. Wengine mnaita ndulele, wengine ntulantula. Mna majina yenu, kwa sababu mimi majina yangu ni magumu kidogo, nitawapoteza. Twende humo humo. Sasa hii ukiipata, kinachotakiwa, sawa, kinachotakiwa umu, kata hii kwenda huku mizizi yake, lakini usikate chini sana, katia hapa. Hii utaweka kwenye ndoo. Masai, niletee sufuria pale, niwape somo halisi raia wangu. Niangalizie sufuria yoyote hapo. Sasa niangalie sufuria yoyote. Fanya haraka. Sasa utapokuwa umeikata hii ya kutosha, weka kwenye sufuria. Sawa, nisikilize kwa makini. Utaweka kwenye sufuria. Lengo ni kuchemsha. Lete niwape somo halisi. Twende na somo halisi. Yaani hapa, umeona hii? Utatia humo. Nahisi hata hii inatosha. Huu ni mfano halisi, sawa? Alafu utakuja kwenye hii kitu, nadhani nyie mnajua. Wengine mnaita mtoto wa ndizi, wengine mnaita ua la ndizi, sijui mnavyojua nyie. Kitu kinachotakiwa utafanya hivi. Niangalie my brother, utapona kabisa na utakuja kunishukuru. Hizi mbegu zake watoto wanaoanza, hawa watoto wanaoanza, hawa watoto wanaoanza ndio lengo letu. Utaweka humu. Utachukua hii, najua kwenu sijui mnahitaji. Wengine tangawizi, mimi naita kimbwata, mimi naita kichapata, mimi naita kikonga. Sasa sijui nyie mnahitaji, lakini wengi najua mtakuwa mnaita tangawizi kwa lugha fasihi ya Tanzania. Of course, okay, twende nayo. Hii kitachotakiwa wewe, utachukua kile kisagio, utaisaga tena, hii weka ya kutosha. Sijui unanielewa? Utakuja kunikumbuka mchanganyiko huu, sawa? Kingine kitachokuja wewe kukusaidia, utachukua kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu usikisagesage, toa hizi mbegu hizi, weka kama zilivyo. Usitoe sijui maganda, weka kama zilivyo. Hata ukipata kimoja hichi ukatoa itakutosha, utaweka humo. Kitu kingine utakuja kuchukua hii mbegu ya parachichi, utaisaga, utaweka. Kitu kingine ambacho ni kubwa zaidi, hizi ni zile mbegu, sawa, za tende ambazo watu huwa wanakula. Kinachotakiwa, hii ina kazi kubwa na ina kazi nyingi sana, nitawapa siri siku nyingine. Hii utaitwanga twanga.
Ukishaitwanga twanga wewe itie humu. Sawa ndugu yangu, utanikumbuka wallahi, na hapo utanikumbuka. Sasa kwa mchanganyiko huu utakutosha kukusaidia wewe nguvu za kiume pasa. Ndani ya siku 3 utaanza kuona matokeo. Kinachotakiwa utakunywa kikombe kizima kimoja asubuhi na jioni, wallahi ninaapa tena, ikiwa ya vuguvugu, asubuhi na jioni. Narudia tena, wallahi ninaapa. Utakuja kunishukuru kama unavyonishukuru kwenye klipu zote ninavyotoa na mirejesho iko wazi. Lakini sasa ukisema ninataka nifanye mchanganyiko huu na nitoe sumu iliyoko mwilini, utakuja hapa. Najua wengi mna majina yenu. Hii mimi mnaita mwarobaini, mimi nina majina yangu. Kitachotakiwa utachukua umu. Nisikilize kwa makini. Hii ni kwamba unasafisha mirija, unapata nguvu za kiume, lakini pia utatoa sumu na utashangaa unakojoa mikojo mingi sana. Baadaye utakojoa mkojo wa njano, lakini utakuja kushangaa unakojoa mkojo mweupe kadri unavyoenda. Utafanya hivi. Sawa? Hiyo utakuwa unatoa na sumu mwilini. Lakini ukihisi mbona nikitoka nje nakuwa vizuri, mbona nikitoka nje mambo yanaharibika, nikiwa ndani sawa, labda umefungwa, wenda umeachana na mwanamke akaamua kukukomoa, wenda mtu uliye naye hataki tu utoke nje. Sasa nakufundisha huu mchanganyiko ulionao, utachukua kitu hii hapa, mnaita nini nyinyi? Mimi lugha yangu ni ile ile. Hii ni mbaazi, ndio kiboko ya jiji ambayo inawapeleka watu puta. Ukisikia mtu anasema mbaazi sio dawa, huyo akili hana na ajui madawa. Mbaazi inatumika kwenye sehemu 718 katika dawa. Kama hizo siri ya mjui, njoni niwape mimi. Usiongee kuaminisha raia. Sisi tunaongea, tuna confidence, tuna ushahidi. Sawa? Tumetoa kitu na ushahidi upo, watu waliotumia. Achana ninawajua hata huko kwenu, TikTok, YouTube, nenda kaangalie. Kama hujui sema tukufundishe, na kama unataka kuja mjini njoo na kitu kivumbue, watu wapate matokeo, uje mjini. Ila usije kuikandia mbaazi, utaonekana una akili hata kwa wataalamu kama sisi. Hata wanaonichukia pia watakutoa akili, kwa sababu unaongea upuuzi. Useme mbaazi inatibu magonjwa madogo madogo, ndio ujui mchanganyiko wake wa kukutibia magonjwa makubwa. Nyamaza, mimi mfalme naongea, nawavumbua watu. Okay, tuendelee na mada. Utapohisi labda kama umefanyiwa vitu vya ajabu, mchanganyiko uliouweka, kitu kinachotakiwa, kitu kinachotakiwa, kitu kinachotakiwa, kitu kinachotakiwa, utakata hapa hii mbaazi hii utaweka humu na haya majani yake, lakini utafute ule mbaazi ambao huku mbele unachanua, sio uliokatwa, and then utaendelea na mlolongo wenyewe. Ninakwambiaje? Mimi niko hapa ninasema kwa akili zangu timamu. Ukifanya nilivyoelekeza, kama nguvu zako za kiume hazijarudi, njoo nishtaki. Kama uliwekewa tego usiende perform vizuri, njoo nishtaki. Naongea na kwa akili zangu timamu. Chukua clip hii itoe kama ushahidi mahakamani. Ninajua, ninajua, ninajua zaidi. Mimi ninapenda kuvumbua, ninapenda kuwaweka watu wazi. Hii jitibie, jitibie mwenyewe utanishukuru. Tena kama tatizo lako limekuja hivi karibuni, kunywa ndani ya siku 5 utapata matokeo na utapona kabisa na utanishukuru. Asante.